Sifa nyingine ya mume mzuri ni kwamba aweza kubeba majukumu ya kumlisha na kumvisha mke wake. Wewe kama mume, nani ambaye anayelipa kodi? Wewe kama mume, nani ambaye anayelisha? Wewe kama mume, ndani ya boma, nani ambaye anaitibu mtoto akiwa mgonjwa, anamsomesha? Kweli saa zingine biashara inapanda ikishuka, kweli saa zingine kazi unafutwa, mke ndio yafanya kazi, lakini siwe kila siku ndo hivyo. Usiridhie mke wako kutoa pesa, hata kama yafanya kazi aina gani, usiridhie achangie, bali saa zingine itakupelekea wewe kutoheshimiwa ndani ya boma yako. Ukitaka usalama ndani ya boma yako, shilingi ya mke wako isingie ndani. Ukitaka heshima katika boma yako, shilingi ya bibi yako isingie ndani. Ikiwa inabidi awe ni mwenye kuchangia kwa dharura, basi wewe tiania kwamba hii ni kwa dharura muda fulani, lakini nitafanya bidii hii pia mimi nilipe. Mathalan, uko na watoto wa sita na mke wako yafanya kazi, wewe walipa fizi watoto watano shule, akasema huu wa sita mimi nitakuwa nikimlipia. Jukumu ni lako, usiseme ah, mke wangu bwana amenipumzisha. La, aib. Wewe chukua jukumu na masuala.